Taallami alqur'ana wa'allimi an-nisaa wa auladika alqur'ana wa zawjika wa maharimika. Jifundisheni Qur'an na muifundishe wanawake na watoto wenu na wake zenu na maharimu zenu, jamaa zenu wote waisome Qur'an. Utapata kuna watu ukifika nyumbani, mama ni hafidha, baba ni hafidh, mtoto akizaliwa ni hafidh. Kuna nyumba Mungu ameibariki kuanzia baba mpaka watoto ni nini?
Hafidh, hufadh.
Hufadh. Yani watoto wakitembea, kuna rafiki yangu moja ni hafidh, ananiambia mimi nikitembea na mke wangu kiwa twaja hivi town, watu waanza kusoma Qur'an, wanaanza Bakara, yani wao hawana story nyingi, yani huyu anasoma bismillahirrahmanirrahim alif lam, kila mmoja asome ile karatasi moja moja, huyu akimaliza paka akifika sokoni wakinunua vya kununua, ikiwa amepanda tena tuktuk wanasoma tena Qur'an mpaka akifika wanasikizana ile. Sasa kuna wengine kuanzia baba mpaka mama manyimbo. Baba ndio amwambia mama, kuna ile nyimbo imetoka umeiona?
Kuna part fulani hapo.
Kuna pati fulani, huyu mama neno si ameyatunga namna gani, amemakinika. Hii sehemu ameimba, sikiza sauti yake.
Subhanallah.
Mashakil ni mushkil. Kwa hivyo mwanamke wa Kiislamu ni ujihimize kuisoma Qur'ani, ni wahimize wake wenzako kusoma Qur'ani, watoto wako wawe ni wasomi wa Qur'ani, mume wako mwanamke, mume wako. Babangu alinitolea kisa, naambia kuna bwana mmoja alitaka kumwozesha binti yake, lakini binti yake alitaka kumwozesha mtu anayejua kusoma Qur'an.
Naam.
Alipoenda kuoa akamwambia unajua kusoma Qur'an? Anambia najua kusoma Qur'an. Sasa yeye hakumsikiza, ndoa ikapita kila kitu. Sasa baada ya muda wakaondoka wakaenda zao nyumbani. Huyo mume kumbuka, swala alfajiri haswali nyumbani, yaswali msikitini, na isha yaswali msikitini, na maghrib yaswali. Swala ambazo kwamba aliwahi kumswalisha mke wake ni swala ya dhuhuri na alasiri. Yani yeye wakiswali na mke wake adhuhuri na alasiri si hutoi sauti, na kuna watu wengi adhuhuri na alasiri hutoi.
Sauti.
Sasa mke anaamini mume wangu anajua Qur'ani. Siku akapata wageni. Sasa wamekaa na wageni, magharibi akawapata nyumbani. Na siku zote mwenye nyumba ndio imamu, inakuwa bora zaidi yeye ndo asalishe.
Allahu akbar. Yeah.
Allahu akbar, kizaazaa ndani ya nyumba. Sasa mwanamke wa Kiislamu ikiwa mume hajui Qur'ani, msomesha, hakuna aibu. Hakuna aibu. Mwambie babake fulani, kaa hapa nikusomeshe Qur'ani, alete ile kaida juzuu alif b, asome amalize, aunganishe amalize, aingie juzuu amma asome amalize. Hii ndio wajua, tukioana sisi tuoana si maisha tu duniani. Mimi nimekuchagua wewe, wewe ni wangu hapa duniani na kesho akhira naingia wewe peponi. Je, utaingia vipi? Utakubali vipi mume wako awe hajui kusoma Qur'an? Usikubali kama mwanamke wa Kiislamu, ni jukumu lako. Wewe unajua umeolewa na mwanamume hajui Qur'an. Kwa sababu saa zingine tutanguliza mapenzi, uhandsome, kuangalia najua hiyo. Sasa madamu umemuoa ni handsome mashallah, labda na kipato kizuri, lakini hajui Qur'ani, msomeshe, mfundishe Qur'ani. Ni mume wako hapa duniani na kesho akhira watarajia mtaingia pamoja wapi?
Peponi.
Peponi. Kwa hivyo ni muhimu sana usome Qur'ani, uhimize wake, watoto na mume na maharimu zako. Kisha ufungue halaka. Wanawake mashallah, hasa wanawake wa zamani, ama utapata wamama karne hata si mbali, wakiweka halakati majumbani, wakana watoto wao, wewe soma, mnasoma Qur'ani ya Hizbu, Qur'ani inazunguka, watu wanasoma Qur'ani al-Karim. Watoto wanakulia wanaona mama anasoma Qur'an, na wao maisha yao ambia, mimi sisi tukimwona mama akisoma Qur'an.
Quran.
Lakini sasa tunaona mama anafanya challenge za TikTok.
Tofauti yani.
Na mtoto naye anakuwa ni TikTok. Ali inakuwa.
Allahu akbar.
Kitambo mamama alikuwa makurai wakatoa ma product. Kina Imamu Shafi ameliona kina nani bana? Hata hao wako zama za kitambo, hao ambao kwamba wanazoni wetu wa sasa, mama zao nendo kawaangalia, hao wanazoni wetu, nendo kasome mama zao. Hawakuwa ma TikToker shekhe. Hakuwa na upuzi upuzi. Qur'ani waliiweka kwenye nyumba. Ndio mababa wakawa wanazoni, watoto wakawa wanazoni, na watoto wakazaa, ndio ikawa namna hiyo.
Kwa hivyo yatakana tuweke hizo halakati majumbani mwetu. Ikiwa mathala wewe umesikia mwanamke kuna halakati sehemu fulani, zile halakati kuna uwezo ukajitolea malipo yule ustadha ama maalima anayesomesha, ukampata chochote, ukampatia chochote sadaka, ile siku ya kuhitimisha Qur'ani ukanunua vyakula ama nini ukapeleka, ile tashjii ya Qur'an Karim. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye maneno yake, inna afdalakum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, hakika mbora wenu ni yule aliyesomesha Qur'ani, aliyejifundisha Qur'ani na akaisomesha Qur'ani. Huyo ndo mbora wenu. Yaani amefundisha Qur'ani alafu baada ya kuifundisha akawa ni mwenye kuisomesha. Kisha akasema kwenye hadithi nyingine, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu anayesoma Qur'ani, anayejifundisha Qur'ani naye kadhalika akaifunza.
Akaifunza.
Kwa hivyo utakavyoishi kwenye manhaji hii namna hii, basi utapata daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala.